Wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka. Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambiki.
Dalali, dalali. Kila siku mnalalamika kwa mifereji haipitishi maji. Sasa unachokifanya hapo si cha kijinga hicho?
Mjumbe bwana, yaani kimfuko hiki ndo kizibe huu mtaro eh? Kwa hiyo nyinyi hivyo viwanda muoni vilivyodhibiti chemba zote zimeziba. Alafu na hili swala mjumbe unalijua wewe pamoja na diwani, lakini mnapenda sana kula. Yaani nyinyi mmeweka mbele kula kuliko hata kuwajali wananchi wenu.
Ni sawa, hatujalikataa hilo. Ndio tupo katika mchakato wa kulifanyia kazi. Lakini na nyinyi hampaswi kutupa taka humu.
Mchakato wa muda gani eh? Ikiwa hili jambo lina miaka 4 huu mtaro hujafanyiwa kitu chochote. Unajua kama lingekuwa hili ni gonjwa basi ujue halijafanyiwa ufumbuzi. Ungekuwa msafi, mimi ningetupa taka huku. Si ningeona aibu? Hebu lifanyieni kazi ili msiwadharau wananchi wenu. Isiwe muda wa kula ndio tunawaona huku. Muda wa mafuriko hamuonekani. Mimi nusu niliona samaki mwaka huu. Nimeamka tu nakutana na samaki limekaa humu, kuna papa ila nyinyi hamjui. Unamjua papa wewe?
Ila ni kweli kisu kimegonga mfupa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa yarzuquhum min haythu la yahtasib wa man tawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Inna Allaha balighu amri. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi'ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani
Mkuta vipi? Unaumwa nini?
Kwa matatizo ninayopitia kuumwa tosha. Mabio, mimi ninachokiona sihitaji tuzungushane. Nipatie nusu yangu ya kodi nihame kwenye nyumba yako.
Mbona tulishalizungumza na mambo mengine kwa upande wangu tayari nimeshamaliza.
Kwa upande wangu bado sijamaliza. Siwezi kukaa kwenye nyumba yako. Usiku umekuwa mchana, nyumba ina mauzauza. Wewe nipatie tu kiasi changu cha pesa mimi nihame.
Hebu nipatie nafasi nyingine nikalichungulie kwanza hili.
Hapana, wewe angalia jinsi gani unanipa pesa yangu.
damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la la la. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby.
Naitwa Ustaz Nasor, ni ndugu yake marehemu Faisal, na mimi ndiye niliyekupigia simu.
Umenijuaje? Na hapa nimefikaje?
Tiba za mwisho alikuwa anafanyia marehemu alikuwa anashirikisha mimi. Kabla matatizo kumfika, tulifanya dawa ya mwisho inayokuhusu wewe, na nilitakiwa nikufikishie kabla Ustaz Faisal hajasafiri.
Ila kwa bahati mbaya umauti ulifika kabla ya safari.
Kwanza asante kwa msaada wako. Ila kiukweli sasa hivi mimi mguu ndio unaonisumbua sana. Na nimehangaika, nimeenda mpaka hospitali wamesema sina tatizo lolote. Kwa naomba unisaidie.
Usijali, ndiyo maana mimi kukutafuta na inshallah mguu wako utakaa sawa. Hilo ni tego ambalo dhumuni kuu ilikuwa ni kukuangusha, ila nitakupatia dawa. Ukizitumia kama nilivyokuelekeza utakuwa sawa.
Sawa. Lakini ustazi, kwa nini wakati mimi naendelea na hizi dawa zako na tiba ambayo umenipatia, mimi nisimfuatilie huyo mtu alioniwekea hilo tego tena kwa ustaarabu tu na upole?
Hapana, nje ya kujua tabia yako siruhusiwi kumtaja mtu. Kikubwa ni kufanyia tiba na wewe ukapona.
Hapo ndo mnapofeli nyinyi wataalamu. Shughuli ingekuwa nishamaliza mwenyewe muda tu.
Kinu, leo naona ukutaka kupoteza muda, umetimiza ahadi kwa wakati.
Kilichonileta sio hicho. Mimi nina tatizo na sina budi kukwambia.
Tatizo? Mbona hukuniambia tulipokutana?
Nisingeweza kukwambia kwa sababu sehemu haikuwa sahihi na sikufahamu mapokeo yako ingekuwaje.
Hebu nyosha maelezo. Kuna shida gani?
Mimi ni mjamzito na hii mimba ni ya kwako, na ndio maana nilikaa kimya muda mrefu nikitafakari jinsi gani ya kukwambia.
Inawezekana vipi ikiwa mimi na wewe tumekutana mara chache sana?
Hizo mara chache chache tunazokutana ndo zilizoleta hii mimba, na sijui itakuwaje Butua akigundua ukweli. Na mimi ndo najua kila kitu kuwa hii mimba sio ya kwake, ni ya kwako.
Hii sasa ishakuwa shida, na mimi sikupanga kabisa kuwa na mtoto kipindi hiki. Kwa hiyo hii itakuwa ni fedhea. Ninachokuomba hii mimba tukaitoe.
Unachozungumza ni kweli, lakini mi hapa nilipo sina pesa yoyote, nafanyaje?
Sikia, mimi nitakupa pesa leo jioni.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Rastamani mzee Mkuta. Mzee wa malori. Yaani mimi nikikuona wewe najua hapa kutakuwa kuna mishe tu ina heng heng kama zile za mbuzi.
Mishe ipo ila ina faida kwa upande wako. Mimi kwa Mabio pameshanishinda, hata mwezi sijamaliza. Na wewe hela ya udalali umeshakula. Na kodi yangu ya nyumba hataki kunirudishia. Kwa hiyo cha kufanya nitafutie chumba bila hela ya udalali.
Wewe umeona wapi mambo kama hayo? Eh? Yaani mimi nizurule bila kupata chochote kitu. Alafu mimi jukumu langu lilishaisha pale tu ulipoingia kwenye ile nyumba. Sasa hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Hilo ni jukumu la kwako wewe sasa na mwenye nyumba wako. Sijui umenielewa Bwana Mkuta? Unajua mimi mtu mzima. Nimeshajiongeza. Wewe sema unataka kurudi kwa yule mwanamke wako Mzelu. Yaani wewe na yule. Laiti kama angefuga ndevu yule. Yaani ingekuwa mmefanana copyright. Yaani ingekuwa Mkuta ndo Mkuta, Mzelu Mzelu, yaani Mkuta Mkuta ingekuwa ndo ukuta mmeshajenga.
Sasa mazungumzo yetu na Mzelu wapi na wapi? Wewe cha kufanya nitafutie chumba tu.
Bure. Ah, siwezi. Kwa bure siwezi. Hapo wenyewe unaona nimetoka huko kupunguza vitu. Kwa hiyo ninahitaji niviongezee. Baba bure mimi siwezi, haki ya Mungu. Ah, we.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Kuna mambo mengine ili afanikiwe lazima ujiongeze. Asingefanya mipango ya kunipa hela bila kumwongopea. Nani ashike mimba kwa kipindi hiki? Butua mlevi, mjumbe maji ya jioni. Ngoja nipe hela nifanye mambo yangu.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Zoea kula baga pizza, huku kwetu utaweza kabisa.
Wewe.
Maana kuna maneno mengi, kuna yani kuna yani utaona yani
Hizi pombe zinauzwa kiundugu au nini? Yaani naona tipu ya kwanza, tipu ya pili, ikiwa wale mimi wamenikuta. Nini yani? Mbona sielewi yani? Mimi nimekuja kuangalia, mimi nimekuja kunywa.
Pombe leo ilibaki kidogo tu na ndio hiyo nimemalizia kwa Weso. Sasa cha kufanya hapa, wewe subiri, kuna mtu nimemwagiza.
Ye, mimi sifanyi ujinga kama huo. Yaani sifanyi upuuzi kama huo. Yaani haja inibanditandika alafu nikajisaidia ubungo. Huo si upuuzi. Usilete mambo ya nyumbani kwako katika biashara wewe. Vipi wewe? Mabanda yako kibao, tunakuja kwako kuungisha tu bwege.
Bwana, hii ni sehemu yangu ya biashara, sijakuita, umekuja mwenyewe. Kama umechoka umeshindwa kukaa kwa amani, ungeondoka bila bugdha yoyote. Upo?
Ah, unaleta kiburi. Wateja kidogo, kiburi nyingi, au sio? Sasa kuanzia leo misiji hapa kwako. Naenda kwa Mama Sioni. Kwanza Mama Sioni ana raha yake bwana. Pombe yake ni maji kidogo, pombe ko. So kwako ni maji kolobo. Pumbavu, afu unaita jeuri kati mimi ndo CEO ya walevi wote Tanzania, afu unaita kiburi.
Nenda, sasa kilichokuwa kinakuweka hapa nini? Si uondoke. He?
Ah, wateja kidogo, kiburi nyingi. Utaona.
Nenda. Ah, nenda. He?
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke,
Mbona unanitazama hivyo?
Posa ndio umefikia huko, umeshindwa kutafuta hata mfuko wa kuhifadhi hiyo dawa, au ndio unataka ujue kila mtu kama umetoka kwa mganga?
Yaani ukisikia vijicho ndio hivyo. Wewe umejuaje kama mimi nimetoka kwa mganga? Au una uhakika gani kama hii dawa? Mambo mengine ya kike au unataka nikuelekeze nao yajue?
Sasa hayo ni matusi, kama maneno ya kike, maneno ya kiume. Kikubwa mimi nimekwambia ili watu wasikuchukulie tofauti, ndugu yangu.
Huo utofauti unaozungumzia wewe tayari mimi nishachukuliwa muda mrefu. Na liwalo na liwe tayari nafsi yangu imeshaingia kiza. Upo? Sasa kwa taarifa yako, hii dawa isipofanya kazi na kufuata wewe moja kwa moja.
Ah, wewe umesema hiyo sio dawa.
Ndio maana nikakwambia ni mambo ya kike. Au unataka nikupe nao kaeke sehemu husika? Fuatilia mambo yako ya watu mazito.
yani la la la, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wa uko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke. Oh, oh, oh.
Yego champa pule. Ananananane. Amnitishi. Sihangaiki. Naona mnakerekwa sana. Na mtakerekwa sana. Kata mti washa mti. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den.
Yani la la la, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Kizibo, naona mambo sio mabaya sasa hivi. Unaenda kuweka mapanzia geto.
Unaachana na ile masuala ya kuweka kishuka ambacho kimechanika chanika huku pembeni kimegongelewa misumari.
Acha mambo yako bwana. Hii kazi ni ya mtu kanipa, naenda kumfanyia mara moja.
Jamani, hiyo si kazi ya fundi Hamza hiyo. Hebu acha kuziba riziki za watu. Lakini imekuwa vizuri. Vipi? Huko hakuna chumba, maana nina mteja wangu mmoja huyo ananisumbua. Boss Taita. Mnene mnene.
Chumba, yes, kwa pale chumba kipo. Ila sasa kwenye swala la udalali, naomba nihusike walau kidogo, ila ukishindwa achana nalo kwa sababu mimi nakujua vizuri.
Sasa hiyo tamaa. Alafu ile yenyewe aliyotoa ni ndogo na chumba alichokuwa anahitaji ni cha shilingi 30,000 au 20. Alafu mimi mwenzako nishakula tu muda mrefu hiyo hela.
Basi poa, ngoja niende afu nitakucheki.
Wewe umesema ndio huko huko nakupeleka hivi vitu vyako. Mbona kama unataka kunitupa ndugu yangu? Basi sawa, mimi nitakupoza.
Sawa, nigee 7,000 yangu iliyonyooka. Alafu tuongozane.
Hilo sio tatizo wala sio shida zangu. Mimi nitakupa shilingi 2,000. Alafu nyingine jioni jioni nitakumalizia.
Basi poa, ukiipata yote, we ni cheki tu. Mimi nipo.
Aga aga iga tena na hii. Yaani kazi imekuwa rahisi kama namsukuma mlevi tu nikashalewa, mimi namsukuma tu twende huko. Twende huko.
Vipi? Mbona hadi yetu ilikuwa jioni?
Hapana. Nimepita pale dispensary, yule dada amenipa ushauri. Ameniambia ukapime kwanza. Na majibu yakishagundulika una mimba ndio tufanye maamuzi. Na kipimo amenipa hiki hapa.
Ina maana uniamini hadi umeenda kuuliza, si ndio?
Sina maana hiyo, ila nikupeleka uthibitisho kwa yule dada wa dispensary.
Sawa, nipe hicho kipimo. Halo. Halo. Niambie.
Mjumbe, shikamoo.
Marhaba kijana wangu. Nikusaidie nini kijana wangu?
Asante bwana mjumbe. Mjumbe bwana, mguu ulikuwa ni wa kwako bwana.
Mguu wangu mimi tena mbona unao wewe?
Namaanisha kwamba nilikuwa nakuja na shida na wewe.
Maana nishangaa mguu wako wewe wa kwangu mimi tena umeona wapi? Maana itakuwa wewe kibwengo tena, sio mtu wa kawaida.
Mjumbe. Mjumbe bwana. Nilikuwa na shida na barua ya utambulisho. Kwa maana nimepata kibarua cha maboksi hapo kiwanda cha Keko.
Kwani wewe unakaa nyumba gani hapa mtaani? Maana sura yako sio ngeni.
Mjumbe. Ina maana utasahau si wananchi wako? Anyway bwana. Mimi nakaa kwa mzee Mbala pale nyumba namba 32.
Sawa, nitakupa karatasi ya utambulisho. Ila kabla hujaijaza ukaitoe kopi afu uje tena, sawa?
Kuhusu hilo ndo shaka mjumbe.
Ha?
Kweli.
Ngoja.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da
Mjumbe. Asante sana. Ukifa uozi.
Ikifa mimi siozi, mimi nani mimi?
Asante.
Bwana.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Posa. We Posa.
Wewe ukiona mtu kainama juu anafanya jambo lake. Kwa hiyo nataka nikujibu ili nikiuke miko ya dawa au? Sasa ukiniona marufuku, niache nifanye jambo langu, nimemaliza ndo uniongeleshe.
Mwenzio hapa kuna jambo nahisi kabisa linaenda kunishinda. Kwa hiyo nimekuja hapa naomba unisaidie.
Misaada yote mimi naitoa, ila sitoi bila ya hela. Hela unayo? Yaani sasampa ipo?
Kuhusu hilo wewe wala usijali. Kama jambo litafanikiwa, hela yako nitakupa. Na siwezi kwenda nje ya makubaliano kabisa, maana nina shida.
Haya basi, kama ndivyo haina shida. Leta maneno.
Kuna mtu nimemdanganya kama nina mimba na tukakubaliana vizuri tu, lakini cha ajabu sasa hivi amenigeuka, na hapa ninapokuambia kanipa hiki kipimo ili ajithibitishie kama kweli nina mimba ndo anipe hela nikaitoe.
Ai mwali wangu, mbona una akili fupi kama we mwenyewe eh? Asa hilo nao jambo la kutia mawazo. Hebu lete bwana, mimi ndo posa, mdada wa mjini mwenye Temeke yangu, sishindwi kitu. Imeisha, inisubiri. Shughuli imeshaisha, nimeshamaliza kazi, ila sasa chonde chonde hela yangu niipate kwa wakati, sitaki maneno maneno. Shika.
Ila shogangu hiki hatugundua kweli?
Wewe naye acha uzamwamwa, mbona kwa fala wewe? Sasa hapo atagundua nini? Hiyo mimi michezo yangu naifanya kila siku. Hamna hata atakachogundua hapa. Wewe mpelekee afu uone.
Ah, sawa, asante.
Sio chawa, hela yangu ulete.
Lakini mpaka wachoma moto, yani da.
Watu wanatuvimbia, wanatuvimbia.
Haya watu kitu gani bwana? Watu vimbie kwa sababu gani bwana? Si mambo ya kawaida ndugu yangu.
Mimi ndo nashangaa, yaani mtu unaenda kwenye ubanda wake kiroho safi, umetafuta hela zako alafu anakuvimbia.
Sasa mimi nifanyaje sasa? Mimi wewe unataka mimi nifanyaje?
Ndio maana nimekuja hapa.
Hapa ndo kwangu, sio na wasiwasi hapa mambo.
Hizi hapa familia. Ai, familia, familia kula tano, kula tano.
Mwanangu sikonde wala nini yani?
Au sio?
Haya.
Mama, we cheupe.
Lete.
Eh.
Lete vitu hapa, mimi nakula mimi kama kawaida.
Lete vitu. Kama kaa. Tulia sasa, tula msindo niongea mchumba. Naomba grade 1.
Hela yangu.
We kalete hela si unagewa eti familia.
Atakupa kama mimi naenda kutoa hela kwenye simu.
Wewe.
Wala mimi natoa hela kwenye simu mimi hapa.
Hapa siachi kuja.
Sina wewe njoo. Mimi natoa hela kwenye simu hapa.
Kumbe ukunywa bure.
Ah, hawezi kunywa bure. Mama simu unayo?
Simu sina babu, hela yangu naomba keshi.
Mimi nakutolea kwenye
unagewa hizo si hela. Kwani kuna ubaya gani?
Nakwambia natoa hela kwenye simu, utaenda kuchukua hela mbele kwa mbele.
Anichukueni sasa, mbwa mkali kwao.
Nasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke. Oh, oh, oh. Ushazoea kula baga pizza, huku kwetu utaweza kabisa, maana kuna maneno mengi.